Habari rafiki, karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuchukua hatua na kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Hiyo ndio kanuni yetu ya maisha: pata maarifa, chukua hatua, pata mafanikio. Rahisi kama hivyo. Ni wewe kukaa kwenye mchakato, kurudia rudia kwa wingi, kutokata tamaa na kupata matokeo ambayo ni mazuri sana. Leo hii nina habari njema sana kwako kuhusiana na kitabu kipya cha Mtaala wa Utajiri. Hiki ni kitabu ambacho kina hatua 12 za uhakika za kujenga utajiri mkubwa kwenye maisha yako. Iko hivi, mwezi Aprili mwaka 2023 kwenye bunge la Tanzania, mbunge mmoja wa mkoani Kagera alisimama bungeni na kusema kwamba nchi hii ya Tanzania inahitaji mtaala wa utajiri. Alisema wazi kabisa kwamba tunafundishwa vitu vingi sana shuleni, lakini hatufundishwi kuhusu utajiri. Matokeo yake ni sana, matokeo yake kwamba mtu akiwa tajiri anaanza kuitwa huyo Freemason, huyo kafanya hiki, huyo kafanya hiki, kwa sababu watu hawana uelewa, huyu mtu anapataje utajiri wakati sisi tunaukosa? Sawa sawa, eh? Watu wanashindwa kuelewa jambo. Na nilivyoona ile video nilijifunza kitu kwamba ni kweli kwamba hakuna sehemu moja ambako maarifa yote ya kuhusu utajiri yamekusanywa. Unaweza kujifunza kuhusu ongeza kipato, weka akiba, fanya uwekezaji juu juu, lakini sehemu moja ambayo maarifa haya yamejikusanya yote haipo. Na hapo ndipo nilipokaa chini nikakusanya tafiti zote ambazo nimefanya kwenye fedha, kwenye biashara, kwenye uwekezaji na kuja na huu mtaala ambao ni muhimu sana kwako wewe kuweza kujua. Mtaala huu kama ulivyojifunza hapo una hatua 12 za kujenga utajiri kwenye maisha yako. Na hatua hizi ni muhimu sana kwako kuzijua na kuzifanyia kazi ili kuweza kupata matokeo makubwa. Hatua ya kwanza na muhimu kabisa ni mtazamo. Game ya utajiri inaanzia hapa. Mtazamo. Watu wengi sana wanakosa utajiri kwa sababu moja tu, wana mtazamo hasi kuhusu utajiri, wana mtazamo mbaya kuhusu fedha. Wanasema matajiri ni watu wabaya, watu wenye roho mbaya, watu wasiojali, watu wenye. Kwa hiyo mwisho wa siku inatokea kwamba kile kitu ambacho unakikataa, unakisema vibaya, hakiwezi kuja kwako. Moja kwa moja unakuwa unakataa kile kitu. Kwa hiyo kukuwa na mtazamo mbovu kuhusu utajiri, unaukosa utajiri. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo utajifunza kitabu hichi ni kujenga mtazamo sahihi wa utajiri, mtazamo ambao utafanya utajiri uweze kuja kwako na uweze kupiga hatua kubwa. Lakini hatua nyingine ni kutumia muda wako vizuri. Muda ndio rasilimali pekee ambayo ina uhaba, lakini pia ndio kitu ambacho kina demokrasia ya kweli. Kwa mfano, wewe una masaa 24 kwa siku. Rais wa nchi ana masaa 24 kwa siku. Bilionea namba moja duniani Elon Musk wakati huu ana masaa 24 kwa siku. Wote wana masaa 24 kwa siku. Lakini kwa nini wewe anafanya mengi zaidi kuliko wewe? Ni kwa sababu namna tunavyotumia muda ndipo tunatengeneza au kuvunja utajiri wetu. Kwenye kitabu cha Mtaala wa Utajiri utajifunza jinsi ya kuthaminisha muda wako. Hautapoteza tena muda kwenye mambo ambayo hayakuingizii fedha. Utapeleka muda wako labda kwenye kujifunza kitu kinachoingiza fedha au kwenye kuingiza fedha moja kwa moja. Hatua nyingine utajifunza ni kuhusu kutengeneza kipato. Sawa. Kwa sababu wakisikia kuhusu utajiri wafikiria nipate pesa mambo yaende. Lakini hujagusa mtazamo, hujagusa muda wako, halafu rudi kwenye kipato sasa. Unatengenezaje kipato? Unaingizaje fedha? Hizo pesa ziko wapi sasa? Kwa hiyo kwenye kitabu utajifunza mbinu mbalimbali za kuingiza kipato kwa kuanzia mtu ambaye kwanza hana anapoanzia. Labda unaanzia sifuri, bwana mimi sina kazi, nimemaliza chuo, nimemaliza shule, sijui nifanye nini. Kuna mahali pa kuanzia. Una ajira ambayo haikulipi vizuri, kuna mahali pa kuanzia. Una biashara ambayo umefanya kwa muda mrefu haikui, kuna mahali pa kuanzia. Kwa hiyo kwenye kila eneo ambalo upo sasa hivi hapo, kuna mahali ambapo utaanzia na kuweza kutengeneza kipato ambacho ni kikubwa na kitakuwezesha wewe kufika kwenye utajiri. Lakini hatua nyingine muhimu ni kuweka akiba. Kabla hata kufanya matumizi. Unaingiza kipato, unaweka akiba. Ukishaweka akiba, unafanya matumizi. Ukishafanya matumizi, kwa hiyo kanuni ya wengi ya kifedha ndio inatengeneza umaskini. Unajua kanuni hiyo ni ipi? Unasema hivi, nikipata pesa natumia, itakayobaki naweka akiba. Si ndio? Hebu niambie, lini ambapo wewe hutumia pesa ikabaki wewe? Lini umewahi kutumia pesa ikabaki? Tunajuana wenyewe. Pesa ikiwepo matumizi yaitengeneza hata mapya, si ndio? Unasikia hata bwana bibi yako kameza wembe huku, tuma chochote. Eh? Kwa sababu pesa ipo. Kwa hiyo cha msingi sasa, ili kuondoa hiyo dhana, unampata pesa, cha kwanza unaondoa akiba. Kila chochote kile pembeni. Alafu inayobaki sasa unaitumia. Kama haitatosha, safi, ongeza kipato chako. Kwa sababu hata usipotoa bado hela yako haitoshi tu. Sasa. Kwa hiyo kibaki sasa, baada ya kuweka akiba ndio unafanya uwekezaji.
Ndio unafanya matumizi kwanza. Matumizi alafu ndio vitu vingine. Lakini pia mtaala wa utajiri na vitu vingine vingi vizuri. Kuna namna ya kuanzisha biashara. Sio tu biashara zile biashara za uchuuzi kwamba unafanya biashara ambayo itakuwa ikufikisha na tajiri. Hii ni mchezo tofauti kabisa.